Good morning, karibu ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com. Ni siku nyingine tena tunakutana kwa ajili ya kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele, lakini pia tunapitia kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo. Leo ikiwa ni Januari 21, tunaangalia habari hizi kubwa kabisa ambazo zimepewa kipaumbele Tanzania siku ya leo Januari 22, kumradhi. Tunaangalia habari kubwa ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti ya Tanzania. Naanza na gazeti la Habari Leo lenyewe linatuambia Magufuli agusia uchaguzi 2020, lakini presha ya panda ya shuka gawio la serikali. Wakati wengine nasema laini za simu za zimwa kiaina. Lakini vyuo vikuu 6 vyafutwa kimo cha IMTU, vifurushi vipya. Ni gazeti hilo la Habari Leo. Lakini habari katika upande wa habari za michezo wanasema Samatta apongezwa kila kona nchini, Yanga majeruhi kuikabili Singida leo, Diamond Aston Villa ndiyo habari ya mjini. Ni gazeti la Habari Leo. Nipashe Mwanga wa Jamii, TCRA yatoa msimamo uzimaji laini za simu, lakini yaweka bayana makundi yatakayoguswa, wengi wazidi kumiminika kusajiliwa, mtandao wa NIDA waleta mambo. Aliyesamehewa na rais auawa tukio la ujambazi, lakini tume yafuta vyuo vikuu 6. Wazazi 17,000 kusakwa watoto kukacha kujiunga na sekondari. Katika upande wa habari za michezo, gazeti hili la Nipashe nasema Mbelgiji Yanga ajifutua Singida, lakini Samatta apewa zigo kubwa, asema haina kufeli, Mwakyembe amtabiria kuwa Messi, TFF Simba na Yanga watoa neno. Gazeti la Nipashe hili katika ukurasa wa nyuma, basi picha ya Samatta hiyo kama ambavyo unaiona. Gazeti la Uhuru ukweli daima, lungu la TCRA laliza wenye laini 975,000, yasisitiza ni mwanzo tu, hakuna itakayopona bila usajili wa alama za vidole. Mdee Bulaya hatima Januari 31, lakini Jafo ashtushwa kasoro stendi mpya Morogoro, lakini JPM mabalozi wa ukaribisha 2020. TCU yavifungia vyuo vikuu vitatu nchini. Katika upande wa habari za michezo, habari ya Samatta bado inaendelea kutawala. Dau la Samatta Villa ni kufulu, kocha Simba anasa mbinu za Mwadui, lakini Mkwasa afunguka suala la wachezaji, Guardiola aiofi Liverpool. Ni gazeti la Uhuru hili katika ukurasa wa mbele. Ukurasa wa nyuma kuna picha ya Samatta na jezi yake ya Aston Villa. Tanzania Daima, sauti ya watu. Dr. Bashiru amchapa Kikwete, asema chini ya utawala wake CCM ilipoteza imani, fedha zilinunua uongozi. Laini 900,000 zafungiwa, vilio vya watawala watumiaji sasa kusoma SMS tu. TCU yafuta vyuo vikuu vitano, lakini rais wangu ukipanda mchongoma kushuka ndio ngoma. Trump aanza kuupitia mtihani mgumu, bodaboda baiskeli zinazobeba mkaa kujadiliwa. Mabishano ya kisheria yatikisa kesi ya Mdee na Bulaya, lakini TAKUKURU kurudisha serikalini majengo 4. Wosia wa mzee Samatta kwa Mbwana ni gazeti la Tanzania Daima katika upande wa habari za michezo, wosia wa mzee Samatta kwa Mbwana. Lakini KMC Pan African kazi ipo, Azam Sport Federation Cup, Yanga imepania kurudisha heshima leo. Tanzania matumaini kibao kwa wanawake. Ni gazeti la Tanzania Daima hili. Gazeti la Majira, gazeti hili la kila siku, TCRA yataja utaratibu uzimaji laini za simu, yataja idadi ya laini zilizozimwa awamu ya kwanza juzi usiku. Wenye vitambulisho vya NIDA waathirika daraja la kwanza. Dhamana ya Mdee Bulaya ya watoa jasho mawakili. TCU yafuta usajili wa vyuo vikuu 9 nchini. Lakini madiwani CUF Tanga waapa kutoamia CCM. Magoti mwenzake wapigwa kalenda. Wenye mabasi waliotumiwa na DC Sabaya wajisalimisha polisi. Rais Magufuli afanya uteuzi wa viongozi 6. Lukuvi amkabidhi nyumba 2 DCI kwa uchunguzi. Katika upande wa habari za michezo, gazeti la Majira anatuambia Mbwana Samatta aahidi makubwa Aston Villa, tambo za tawala mechi ya Singida United pamoja na Yanga. Mtanzania lenyewe linatuambia uzimaji laini za simu sasa kwa mafungu, zaidi ya 900,000 za zimwa, makundi mengine kufuata. JPM aahidi mabalozi uchaguzi uhuru na haki, asema muda ukifika waangalizi kutoka nje wataalikwa kuja kushuhudia demokrasia inayotendeka.
Samatta rasmi miaka 4 Aston Villa. Vyuo vikuu 6 vyafutwa usajili. Saa 3 mvutano kufutwa kwa dhamana ya kina Mdee. Upande wa habari za michezo, Samatta asaini miaka 4 Villa. Idris Samatta ameniongezea safari za Ulaya. Yanga kumaliza unyonge kwa Singida United. Gazeti la Mwananchi, machungu ya kuzimwa laini za simu. Dhamana ya Mdee Bulaya yazua ubishi mahakamani. Magufuli, uchaguzi mkuu utakuwa uhuru na haki. Bashiru atawashinda wapinzani kwenye uwanja uliojaa mbigiri. Samatta Aston Villa haitashuka daraja, lakini Crystal Palace yamzibia Zaha, Man United yampandia dau Dembele. Ni gazeti la Mwananchi. Nahitimisha na gazeti la Risasi asubuhi ya leo, natuambia wimbo wake mpya Amo matatani tena. Mr Nice amkalia kooni, meneja wa Amo afunguka. Flavian Matata atoa povu. Kada CCM wauawa kisa shilingi 200. Stamina Mabeste amkujifunza kwa Kiria. Ni gazeti la Risasi. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo.